Tu kwamba tukianzia na lile zoezi la mwanzo, na leo nazungumza wakati huu nikimwakilisha Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Bashungwa ambaye alitamani sana kuwa hapa, lakini amekuwa na jambo jingine zito ambalo hakuweza kufika. Ukifuatilia toka tulikotokea ni kwamba serikali wakati wote imekuwa ikihakikisha inakuwa na checks and balance kwa ajili ya kuona kwamba private sector ambayo ndio injini ya ukuaji wa uchumi wetu inafanya vizuri, lakini wakati huo wananchi na wenyewe waweze kupata haki yao, hasa kulingana na gharama ambazo wanakuwa wamezipata. Sasa mimi ombi langu katika hili tulilofikia hapa leo, ambayo ni jambo jema, kwamba sasa tuache soko lichukue nafasi yake, na shauri tu kidogo, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wale ambao wanasema wana mambo yale ya uzamani kidogo, isije ikawa ni kwamba tumebeba mtoto mgongoni, baada ya kumbeba umeenda naye, unaona labda pengine amekuchosha mzito hivi au na mzigo umebeba, unaona umetembea umechoka, unasema sasa hapa bora tu mimi ni utupe chini, ili mradi nipate unafuu. Nasema hilo kwa sababu hili soko huria tunalokubaliana sasa hivi kwamba lenyewe ndio liseme, isije ikafikia kwamba sisi serikali, yani mkategemea kwamba sisi serikali tutakaa nje kabisa, hata pale tutakapoona mwananchi ananyonywa kupita kiasi. Hatutachukulia kwamba huu ni mzigo, kwa sababu mwanzo tuliusimamia ikaonekana kwamba imeshindikana, labda pengine tumepata changamoto. Sasa huko mbele basi hata kama mtu atanunuliwa pamba yake kwa shilingi 200 au 300, sisi tuweze kuvumilia kukaa kimya. Sio rahisi, kwa sababu hawa wananchi lazima watalalamika tu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na fair business. Tukishakuwa na fair business, na hata pale tutakapoelimisha kwamba kwa mfano sasa hivi kuna hili tatizo la corona ambalo kila mtu analifahamu, hata mkulima ataelewa, lakini pale panapotokea fursa nzuri, basi mkulima huyu ni muhimu apewe bei inayofanana na uhalisia wa kazi aliyoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ni kuhusu viwanda. Kimsingi sisi Wizara ya Viwanda na Biashara tunafanya kazi kwa karibu sana na wizara zinazohusika ili kufanya tufanikishe. Kwa hiyo tunao mkakati wa C2C, Cotton to Cloth, ambao upo, labda pengine kuboresha kama kuna changamoto. Kwa hiyo mkakati upo, isipokuwa kumekuwa na changamoto za utekelezaji. Ukifuatilia hapa kwa mtazamo wangu mimi, na mnisamehe, mimi ni mama yenu na sijazoea kusema, yani kunyamaza, tuseme tu kweli. Nikiwaangalia hapa nyinyi wawekezaji ambao ni wanunuzi kwa umbali kabisa, ile dhamira hasa ya kuwekeza kwenye viwanda sioni ikiwa ni kubwa. Tunaipenda zaidi hii ya kuuza, kuchukua pamba na kuuza nje, lakini ya kuwekeza kwenye viwanda sioni sana kutoka miongoni mwetu. Lakini sera yetu inasema sekta binafsi ndio inayotakiwa iwekeze kwenye viwanda. Kati yenu hapa wangapi wamejitoa kuwekeza katika viwanda? Na ni jinsi gani benki zetu pamoja na Benki Kuu ina facilitate kuhakikisha kwamba sasa sisi wenyewe wa Tanzania tuweze kufanya hiyo kazi vizuri. Nasema hayo kwa sababu hii korona ilivyoingia hapa nchini imetupa fundisho kubwa. Kila watu wamefunga nchi yao. Kama ulikuwa unategemea kupata kitu kutoka nje, mipaka imefungwa. Hata hizo barakoa, tunashukuru sana sekta binafsi ilivyopambana kuhakikisha imezalisha kwa udogo wao. Kwa hiyo hata kwenye viwanda sisi tukiamua kwa pamoja kabisa tunaweza. Lakini kuna changamoto kubwa kwanza ya uaminifu kati ya sisi wawekezaji wenyewe, na ndio maana kiwanda kama Mwatex ambacho kilibinafsishwa kimeshindwa kufanya kazi vizuri, kiwanda kama Mutex kimeshindwa kufanya kazi vizuri, Na kwa hiyo hata kama tunafikiria kujenga viwanda vingine tukasema serikali iwekeze, na maana tunarudisha kazi yetu mikononi tena mwa serikali, na matokeo yake tutaona ukiwekeza, unaona labda pengine miaka ya mwanzo kama unapata faida, kumbe hujapata faida kwa sababu umewekeza hela nyingi, pengine zinazorudi ni kidogo. Baada ya muda mfupi unakuta na hicho ulichowekeza hakipo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, hasa kwa wale ambao walibinafsishiwa viwanda. Kimsingi sisi tumeshaunda tume, zilishachunguza na tumeshajua nini kilifanyika katika hivyo viwanda viwili na vingine, na hatua zitachukuliwa. Na tutakapochukua hizo hatua hatutaangalia mtu usoni, kwa sababu tunataka viwanda vya nguo vifanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona niasisitize hayo kwa sababu nadhani ndio mambo ambayo yanatukwamisha. Lakini jambo jingine niombe pia upande wa sisi kama serikali, upande wa BOT na TRA, wako wajasiriamali wanajaribu kuanzisha viwanda, lakini wakishaanzisha unakuta pengine wamekumbana na changamoto, aidha ilikuwa ni ya kisheria au kuna mahali pengine hatukuelewana kati ya sisi na private sector. Sasa maamuzi mengine hayawafanyi hao kukua. Private sector inabidi walelewe sawa na mtoto mdogo, na hasa hii sekta binafsi ambayo ni ya kwetu, ambayo ni changa kimsingi. Lakini sasa unakuta mabenki kwa mfano, unakuta yanaweka yani masharti ambayo, au TRA anaweza kuja na masharti ambayo hayatoi ahueni kwa hao watu kuweza kusogea. Na nikisema hivi ina maana sio kama mimi ni serikali. Mimi ni serikali, lakini sisi serikali sisi tumepewa kazi yetu kulea hawa sekta binafsi. Kwa hiyo lazima tuseme yale ambayo tunaona pia ni vikwazo. Kwa hiyo unakuta mambo mengine pengine tunapofikia kwenye maamuzi tunakuta tumewachanganya hawa sekta binafsi kiasi kwamba sasa wanajikuta wameingia kwenye hasara, kurudi tena kwenye kujipanga upya inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi niombe kwa upande wetu sisi kama serikali, yaani ikiwemo mabenki pamoja na hii benki kuu, lakini pia na nyinyi sekta binafsi wenyewe, wote tuwe na uelewa mmoja wa kibiashara halisi, tuwe na uaminifu na mikakati yetu hiyo inayolenga kweli kutoa mafanikio. Lakini ikiwa tu ni mikutano kwamba tumekaa, unajua hatuna viwanda, hatuna nini, alafu tunaondoka, hatuna viwanda na haitatusaidia. Kwa hiyo mimi nadhani tuwe serious katika mambo ambayo tunaamini yatatuondoa kwenye changamoto tulizonazo, na kwa sasa tunasema sisi wenyewe wa Tanzania tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hata kama ni kwa kuanza na kiwanda kidogo au kimoja, basi wote tuweze kushirikiana na tuweze kufanikisha swala hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya mimi nashukuru, lakini niseme kwamba serikali hii imejiandaa na imejipanga, na sasa tu tunaenda kwenye uchaguzi, lakini kuna maeneo mengi ambayo tumeweza kuyaondoa kwenye changamoto zilizokuwepo, na sekta hii ya nguo na yenyewe bado tumekuwa tukihangaikia, na naamini kuna siku itapata majibu yaliyo kamili.